Licha ya shule ya upili ya St Charles Lwanga Kaptoboi, eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma, kuwasajili wanafunzi wa kidato cha nne, imebainika kuwa shule hiyo haina vifaa ikiwemo maabara, afisi za walimu, huku baadhi ya wanafunzi wakilazimika kusomea kwenye jua kali chini ya miti, ambapo wito umetolewa kwa wahisani kuingilia kati na kuinusuru. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Shaban Wycliffe amesema kuwa ukosefu wa muundo msingi shuleni humo umechangia pakubwa kudorora kwa kiwango cha elimu na huenda watahiniwa wa kidato cha nne wa mwaka huu wakajipata pabaya kutokana na ukosefu wa maabara, madarasa na vifaa vingine muhimu.
Tuna madarasa ya kutosha. Wanafunzi hao wanasomea kanisa, alafu wengine wanasomea kwa tent na wengine wa optionals wanasomea nje. Watoto hawajawahi ona lab tangu wakuja shule hii, na mtihani wa mwaka wa 2024 wanafanya KCSE. Hawajui Bunsen burner hata ni nini. Watoto hao kwa ajili ya mazingira ambao wanakaa wanakosa shule sana, kwa maana hawana labda viatu, hawana hata sare za shule. Saa zingine hata wanalala njaa, ndio sababu wanachelewa kuja shuleni.
Today we came here to mentor young boys and girls in this school, and we've had a good time talking to them and trying to encourage them. We've also left them some gifts, which we know it's a small drop in an ocean. It's not enough, but it's a good start. We also have other pillars. We have other events like free medical camps that we have scheduled for the year.